Mwongozo ili watu waweze kuelewa ni nini ambacho kitakuwa kinajiri katika tamthilia bomba sana. Hiki chuma kinafahamika kwa jina la Alice in the Borderland na The Chosen One Donda kuletea burudani hapa mwanzo mwisho. Hii tamthilia ina takriban episode 6 tu, yani OG ile HD. Unaweza kutucheka namba zetu za simu za 068641 4059 tukakutumia yapo chuma ikiwa full live. Lakini hapa tunaipiga kama summary tu katika akaunti yetu ya YouTube. Hii inazungumzia juu ya stori ya vijana watatu ambao baada ya kufanya mifarakano mikubwa sana mtaani na kuingia katika matatizo makubwa sana ya kukosa fedha, waliweza kujikuta wameingia katika maisha ya baadaye. Yani kuna kitu kinaitwa time travel, yani kwamba walihama katika muda na kuingia katika sehemu ambayo ilikuwa ni tofauti zaidi, lakini huku walikuwa wameingia katika game moja la hatari sana. Ulikuwa ni mchezo mmoja wa kifo, kwamba miongoni mwa vijana katika mapambano yao wakiweza kushinda wataweza kutoka na kiasi kubwa sana cha fedha, lakini hii game ilikuwa ni tofauti zaidi kwa sababu wao walianza kupoteza maisha kabla hata hawajafikia lengo lao. Bwana, hii inafahamika kwa jina la Alice in the Borderland. Kama umecheki Squid Game, kwa ni vema zaidi kama ungepita na hapa kazi kutoka Japani pale. Hii itakuwa inapiga live na The Chosen One, kama kawa kama dawa kama kawaizo. Hebu tukaenjoy burudani bomba sana ya kizazi zaidi. Yente yente usio. Yes sir. Basi ni kama ilivyokaa kama ilivyo ndani ya nyumba tena, sauti ambayo unasikia mitamboni ya Falo DJ kutoka GC Production, jumba la burudani au sio, kizazi zaidi, mambo endelea kwa bomba zaidi. Wasema baada ya kutembea na mzigo mkali sana wa Squid Game tukapiga kusho, na sasa tuko live na kichuma kingine bomba sana hapa. Hii wanaita Alice in the Borderland ya The Chosen One, yani hii ni side ya Squid Game. Hebu tuende katika sehemu ya kwanza tu kwenda kuenjoy burudani juu ya maisha ya vijana watatu ambao walijikuta wanaingia katika maisha ya tabu sana, na hii ni kutokana tu na shida ya upatikanaji wa ajira. Hebu tuende katika sehemu ya kwanza tu kwenda kuenjoy chuma moja bomba sana, hii ninapenda kuita Japanese Squid Game. Twende katika sehemu ya kwanza tu. Basi mwanzo wa picha yetu unaonekana kuna kijana anacheza michezo ya game. Huyu kijana anatambulika kwa jina la Alice, lakini leo katika michezo ya game imekuwa ni siku ambayo anakuwa anaona kama ana bahati, kwa sababu kadri anavyozidi kucheza leo amekuwa ni mtu wa kupoteza tu michezo, na hii ndio shughuli kubwa ambayo anaifanya. Lakini kumbuka bado yuko nyumbani, hivyo ni kama tu anapoteza muda wake katika ile eneo la game. Aliweza kufika mkali akamwambia tu, kwa wewe inaonekana kwa siku ya leo una bahati sana, hivyo utakiwa tu utafute mchongo mwingine wa kufanya, kwa sababu biashara ya kucheza game ni kama tu imesha kushinda. Hii ilimuumiza sana kijana ambaye anafahamika kwa jina la Alice, na hata hivyo pia umri wake ulikuwa umruhusu kuendelea kukaa nyumbani. Basi aliamua kuchomoka nyumbani na kuanza kuwacheki mashikaji zake akiwa anapigia simu huku na kule ili kujua nini ambacho anaweza kufanya. Lakini upande wa pili kwa mshikaji wake alikuwa akiendelea kumshenyenta sasa mpenzi wa bosi wake. Hivyo bosi alikuwa ameshalitambua hili swala, na alivyofika alimpatia mtu mwanaume vitasa vingi sana, na hii ikamfanya mwamba au ni bora apoteze kazi lakini asipoteze mapenzi. Sasa upande wa pili kwa mkali Alice ko anaendelea kusaga na rumba, lakini pia kuna kijana watatu ambaye tunamwona hapa, na yeye ana uhusiano mkubwa sana na Alice. Leo alitoa kiasi kikubwa sana cha fedha na kuweza kumpatia mama ambaye anaonekana alikuwa na shida sana, kwani anaamini hicho kiasi ambacho anampatia kitaweza kutatua matatizo. Lakini kumbuka wote hao wapo katika wakati mgumu sana wa maisha. Sasa zilikuwa ni simu, kila mtu anadai kwamba kule ambako anafanya tayari amesha haribu, yani ni kwamba kwa saizi wote hawana mchongo, maana hivyo walikuwa wanahitaji wakutane katika eneo moja tu kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kujua ni mchongo gani ambao utawafanya waendelee kutamba mjini hapo. Basi wa kwanza kufika alikuwa ni Alice, na ndo alikuwa anawasubiri washikaji zake wawili pia waweze kufika. Basi walipofika zilikuwa ni story tu, na kila mtu alikuwa anazungumza juu ya kile ambacho kimetokea. Hivyo walikuwa wanahitaji kutengeneza bondi na kutambua ni nini ambacho wanaweza kukifanya kwa wakati huo. Darojo muda ulikuwa unaenda sana, na mkali ambaye mpiga mablichi alikuwa na maidia mengi sana kichwani. Akasema, lakini nasikia kuna fununu juu ya michezo fulani ambayo unaweza ukacheza ukajiingizia kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini sina uhakika juu ya hicho ambacho nakizungumza kwa sasa, kwani sijui namna gani tunaweza tukaingia katika huo mchezo. Basi walikuwa wanashangaa tu kwa sababu maisha yanaendelea, watu wanapita na shughuli mbalimbali zinaendelea, wao wakiwa ni kama tu vijana ambao hawana direction na kila mtu ameshapoteza nafasi ya kile ambacho alikuwa anakifanya kwa mara ya kwanza. Wajua bwana, maisha hata kama una pesa kuna muda inatakiwa ufly tu, kwa sababu fly ndo waga inaleta kila kitu. Basi marafiki watatu hao walikuwa wanaendelea kufly sana katika jiji zuri sana la Japan, kwa Tokyo. Mambo yalikuwa magumu sana, lakini furaha ndo kitu ambacho kilikuwa kimesalia kwa upande wao. Lakini kitu cha ajabu, baada ya kufly na kwenda katika eneo moja ambalo ilikuwa ni kama chemba maalum hivi ya kuhifadhia vitu katika eneo ambalo linafanya shughuli za usafishaji. Walipoingia katika hiyo chemba ndipo walianza kuona vitu vya tofauti sana. Basi wawili hao walijificha huko wakiendelea kuchati, lakini ghafla taa ziliweza kuzima na hivyo walishangaa sana ni nini ambacho kimetokea. Baada ya kutoka nje walianza kuona kuna vitu vya utofauti sana, kwa sababu hawakuiacha hii hali. Yaani ni kwamba katika ile eneo kwa sasa kulikuwa hakuonekani kama kuna masalia ya binadamu yoyote, isipokuwa wao tu ndo wanaonekana wanatamba katika ile jiji, yaani mtu tatu ndani ya track moja. Sasa nini ambacho kimetokea hapa? Nataka nikufunze kitu kimoja. Kuna mambo yanaitwa time travel, hiyo nitakuja nikupe kidogo mbele hapo. Hao hapa baada ya kuingia katika lile eneo ni kwamba walikuwa wamesha shift, yani wameshaenda mbele ya muda. Kwa hiyo tayari wapo katika tukio lingine tofauti zaidi, na kila mtu alipojaribu kurejea kule ambako alikuwa ameacha vitu vyake vya msingi, alikuta ni kwamba kumeshabadilika, yani mji mzima hakuna mtu yoyote wala masalia ya shughuli zozote ambazo zinafanyika. Hii ilikuwa inayochanganya sana, kwani vijana watatu walikuwa wanajiuliza ni nini ambacho kimetokea, ili hali sio muda mrefu watu walikuwepo katika ile jiji. Lakini walikaa usiku na kutafakari sana juu ya kitu ambacho wanahisi kinaweza ikawa kimetokea. Wakiwa endelea kupiga stori na kujifariji, mara ghafla tu ulitokea mwanga mmoja wa ajabu sana, na hii ilikuwa ni kisanga na mwana, kwa sababu ilikuwa ni ishara ya kitu cha tofauti zaidi. Na juu walipoangalia kwenye ule mwanga waliona neno limeandikwa game, yani mchezo. Sasa huu ni mchezo aina gani ambao hawa vijana wanakutana nao? Basi moja kwa moja maelezo iliwapeleka katika eneo moja lilionekana ni kama night club, na maana waliamini hapa wanaweza kukutana na watu, lakini pamoja na kuingia katika ile eneo pia walikuta hakuna mtu yoyote, yani pana utulivu wa hali ya juu. Basi Tara bintibu walianza kusogea kuelekea katika eneo la mlango ili waweze kujua ni nini ambacho kipo katika ile eneo. Hii inapigwa kizara zaidi na Falu DJ, kwa hiyo tulia nikuchambulie mambo hayo. Basi wanaume sehemu waliokuwa wanapita kulikuwa kama kuna ishara ya mionzi, na waliweza kuvuka kwenda upande wa pili pasipo kutambua sehemu ambayo amevuka kuna mionzi. Mtaalamu baada ya kufika hapa na wenzake wote walijaribu kuwasha simu, lakini kwamba kulikuwa hakuna dalili zozote za kuonesha kuna mtandao. Lakini ukiwa hapa kuna bidada mmoja alitokea, wakaamini huyu atawapa majibu juu ya kile ambacho kimetokea. Basi naye bidada aliweza kuvuka na akamwambia pale ambapo mmevuka hamwezi mkarudi tena, kwa sababu katika ile eneo ni kama tu umeshakubali kuingia katika mchezo ambao hatari yake haujui. Kule nyuma kuna mionzi mikali ambayo haiwezi kukuruhusu urejee kwa mara nyingine. Lakini mkali halisi hahitaji kuidetect, lakini alipofika akaona hii imeshakuwa mbaya zaidi. Kweli kuna mionzi, hawezi akaenda, maana yake ukienda utachanwa. Hivyo wanatakiwa wafuate mwongozo tu wa kusonga mbele na safari. Baada ya muda punde pia kuna bidada mwingine alionekana akiingia katika mchezo, na hapa kila mtu alipata message katika eneo lake la simu ya kwamba wanakaribishwa katika mchezo na wanatakiwa wafuate sheria na taratibu zote ambazo zipo katika huo mchezo bila kukosea sheria hata moja, na endapo utaenda tofauti utaweza kupoteza maisha. Hivyo lazima umakini katika mchezo. Basi waliingia katika chumba kimoja ambacho kilikuwa ni kama lift tu. Hivyo baada ya kutoka katika kile chumba wakajikuta wameingia kwenye chumba na kisha milango ikajifunga. Hapa walihitaji kucheza mchezo namba 1. Hawajui ni mchezo na gani, lakini hapa kuna picha mbalimbali. Wameambia kwamba miongoni mwa hizi picha kuna picha ambayo itakuwa ni kama mlango wa kuwapeleka upande wa pili. Wakiwa wanaendelea kushangaa shangaa wajomba katika lile eneo, mara ghafla gesi ilianza kuingia, na hii inaashiria kwamba wakicheza hapa wataweza kupoteza maisha. Hivyo ilikuwa ni lazima wahakikishe wanatafuta ni sehemu gani kuna mlango. Lakini kuna bibi mmoja kutokana na miemko na haraka akaenda kufungua mlango mmoja ambao ulikuwa katika lile eneo. Sasa huyu bibi kitendo cha kwenda kufungua ule mlango tu, kutokana na haraka na miemko, huyu bibi akaenda kufungua mlango mmoja ambao ulikuwa katika lile eneo. Kitendo tu cha kwenda kufungua ule mlango, alipigwa shoti na mionzi mikali sana, hivyo habari yake ikawa imeishia pale. Na hii ikafanya mambo ajiulize ni nini ambacho kinaendelea. Basi bidada mwingine akaenda kufungua mlango na ile ikawa ni sehemu salama kwa wao kwenda katika next stage. Baada ya kwenda katika stage ya pili, mchezo wa kwanza ikaonekana wamemaliza. Lakini mtu ambaye anaoperate mchezo anasema kwa saizi lazima hakikishe anacheza game namba 2. Na bidada anasema tu kwa wakati ule mimi ndo niliweza kujitolea kufungua mlango, saizi anahitajika mtu mwingine akafungue mlango.
Sasa ilikuwa ni zamu ya mwamba ambaye amekupakia bleach kwamba yeye ndo akafungue mlango, na kama atapatia maana yake watatoka salama, lakini kama atakosea habari yao itakuwa imeisha katika ile eneo. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika episode ambayo inafuata? Mkali anajaribu kwenda kufungua mlango, lakini Mkali Alice alikuwa analalamika sana na huyu mwamba baada ya kufungua mlango. Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri? Amepatia au amekosea? Hebu tukutane katika sehemu safi ambayo inafuata ya kichuma bomba sana cha Alice in the Borderland na The Chosen One, kama kawa kama kawaida ndani ya nyumba ya pa. Leo nakuacha na kitu ambacho ni cha msingi sana. Usitafute mapenzi kwenye umri wa kutafuta pesa. Hiyo kaa nayo itakusaidia kizazi zaidi. Yente yente kama kawa kama dawa kama kawaizo ndani nyumba sena leze chao. Yes sir. Basi tunaunga pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi ambayo imepita. Kumbuka burudani ni Alice in the Borderland na The Chosen One, kama kawa kama dawa kama kawaida. Hebu tunge kidude pale ambapo tulikuwa tumeishia katika burudani bomba sana ya pa. Sasa wakali baada ya kumaliza zile hatua ambazo walikuwa zimemaliza katika hatua ya kwanza, hii ni hatua ya pili sasa. Ilikuwa ni zamu ya Mkali na yeye alikuwa anatakiwa awe ni mtu pekee wa kuweza kufungua mlango, lakini muda ulikuwa bado unaenda sana. Lakini Mkali ambayo Mablichi sasa rafiki yake na Alice alihitaji kufungua mlango ili kuhakikisha anaweka mambo sawa zaidi, lakini Alice mwenyewe alihitaji kufungua mlango, lakini rafiki zake wote walikuwa wanamkataza, lakini Mkali alikuwa anahitaji kufungua. Lakini kabla hajafungua, moja kwa zote Mablichi asema acha nifungue mimi, na kama kufa acha kuwe kufa, na kama kupona acha kuwe kupona. Kumbuka nimekuambia hii ni Alice in the Borderland, na hapa ndipo tulipoishia. Tunaunga sasa pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Basi unaambia mjomba, baada ya kufungua katika ule mlango alikuta kila kitu kiko sawa zaidi, na hii ikawapa nafasi ya kuvuka na kwenda kwenye hatua nyingine. Lakini bado muda ulikuwa ni mchache sana kutokana na dakika ambazo amepewa. Lakini Mkali alikasirika sana kuambia huyu bibi ndo atakuwa anasababisha majanga. Kila anapojaribu kuumiza kichwa kujiuliza nani anasababisha majanga, gundua ni bibi. Lakini baadaye alimfuata mshikaji wake ambaye alifahamika kwa jina la Alice. Kwambia wewe ulikuwa unacheza sana magame mwanangu. Sasa unashindaje kutambua michezo ya kitoto kama hii kiasi hiki? Hebu tumia akili, rudisha akili yako, weka kumbukumbu sawa ili uwe kama uko ndani ya game, kwa sababu hizi mambo ni za kwako. Basi baada ya kile kibao kweli Mkali akili ikamkaa sawa zaidi. Hapa akaanza kukumbuka vitu fulani. Anasema nakumbuka kabla tujaingia humu ndani tuliweza kukutana na gari na kulikuwa kuna namba fulani ambazo zilikuwa zina upekee zaidi, na hiyo iliyofanya sasa kwa safari hii waanze kushinda magame, kwa sababu Mkali alikuwa tayari ameanza kutumia akili yake kuweza kucontrol mchezo huu, yani kama yuko ndani ya game. Kwa hiyo anachohitaji ni kupiga mahesabu makali sana. Mwamba alikuwa ni genius sana katika masuala ya magame, hivyo zile technique zilizofanya waweze kuvuka vikwazo vingi sana kiurahisi zaidi pasipo kupata madhara yoyote, na hii ndio ilikuwa kazi ya Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Alice, kuhakikisha anaweka mambo yaendelea kwa sawa zaidi. Rojo, kadri muda unavyozidi kwenda, vikwazo vilianza kubadilika kidogo, kwa sababu baada ya kufika katika stage zingine mambo yalianza kuwa yana utofauti, ili hali walikuwa wameshazoea na kujua namna ambayo wakifanya jambo linakuwa liko poa zaidi. Sasa ilikuwa ni katika stage hapa hapa walikutana na picha ambayo ilikuwa na utofauti kidogo. Baada ya kuingia katika ile eneo tu na kufunga milango, hiki chumba kilikuwa kina utofauti zaidi. Sasa ni picha ipi ambayo ilikuwa ina usahihi wa kuwafanya wao waendelee kusalia wakiwa hai? Hii ilimfanya Mwamba apige mahesabu mengine, wanahitaji kufungua upande huu. Mwamba akaambia hapana, msifungue kwa hilo eneo kwa sababu nahisi hapo kunaweza kuwa na hatari. Hebu kwanza niutishe mahesabu. Basi Mkali hayoteti mchezo na kujiuliza wao watakuwa kwa chumba cha ngapi, na kumbukumbu yake ni juu ya hiyo nyumba. Kipindi hawajaingia alikuwa anakadiria tu ili jengo ni ghorofa mbili na lazima vyumba vyake vitakuwa vimekaa katika mtindo fulani. Na baada ya hapo aliwaambia kwa upande hakuwezi kuwa na usalama, hivyo alihitaji kutumia kamera ambayo ilikuwa inarekodiwa na yule rafiki yake kwa mara ya kwanza wakiwa kwenye game, na akagundua kuna kitu hapa kiko tofauti zaidi. Hivyo walienda katika mlango ambao waliamini ndio ulikuwa mlango uko sahihi zaidi, lakini kwa safari hii pamoja na kwamba waliweza kuwini, ila miongoni mwao mmoja wao tayari alikuwa ameshapata majeraha mazito sana. Kisanga na mwana wanakuambia ni Alice in the Borderland na The Chosen One, ite King Love kwa mnyama ndio nakuchapia burudani bomba sana hapa. Basi walipofika hapo alikutana na karata, yani ni mbuzi anaitaga mea watoto wa mjini. Hii ilikuwa inamaanisha kuna mchezo ambao bado hujamalizika. Baada ya kuiangalia hii karata, waliweza kukutana na sound katika simu zao ambayo ilikuwa inatoa mwongozo tu kwa mchezo ambao unafuatia ukiwa ni mchezo wa tatu. Lakini mbele ilitokea mzee mmoja tu akamwambia, kwa hiki ambacho mmekuja ukifanya huku, sidhani kama mtapata nafasi ya kurejea katika maisha yenu, kwa sababu hatari ambayo mmeifuata huku ni kifo tu. Mtu huyo baada ya kutoa ule ushuhuda aliweza kupoteza maisha. Hivyo wakali wakajiuliza hapo katika eneo gani, kwa sababu inasemekana sehemu ambayo walipo hakuna mtu ambaye ataweza kutoka salama kwa mujibu wa ule mzee. Lakini juu ya paa kabisa tunamuona kuna bidada mmoja ambaye analiangalia sana jiji zima na angalia sana ya maeneo. Sasa huyu bidada ni nani? Kwa nini yuko juu? Kwa sababu huyu yuko tofauti na wale waliokuja. Ili tuweze kuyajua mengi sana, tukutane katika sehemu safi ambayo inafuata ya kichuma chetu bomba sana cha Alice in the Borderland, na hiyo itakuwa ni katika episode ya 3, lakini tutategemea na sheria zimekaje za YouTube kwenye masuala ya copyright. Lakini kama unaitaka hii movie unaweza ukacheki na namba hizo hapo za 06 86 41 40 59 tukakutumia kizazi zaidi. Hii ilikuwa inapiga na The Chosen wa Nit King Love kwa mnyama kutoka GC Production. Kama kawa kama dawa kama kawaizo, yente yente kizazi zaidi.